Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika masiku haya matukufu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kuzifanya kheri. Ndugu zangu, leo nimependa kutoa ufafanuzi juu ya hadithi ambayo nimeisoma katika wiki hii na baadhi ya watu wakapata utata kutokana na hadithi hiyo. Ndugu zangu, hadithi hii inasema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yadkhulu ljannata min ummati 70,000 bikhairi hisab, wataingia katika pepo katika ummati wangu watu 70,000 bila ya hesabu. Yani maana yake wataingia maelfu kwa maelfu ya watu katika pepo bila ya watu hawa kuhesabiwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawataja watu hawa akasema, humul ladhina la yastarquna wala yatatayaruna, hawa ni watu ambao hawategemei ruqya wala hawategemei kuangalia ndege, wala rabbihim yatawakkalun, na watu hawa wanategemea kwa Mola wao. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii haimaanishi ya kwamba watu wasifanye ruqya wala kwamba ruqya imekatazwa, bali inachomaanisha ni kwamba watu wamtegemee Allah. Hapa mwisho Mtume anasema wala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao watu hawa wanatawakkal. Ndugu zangu, tawakkul ni ibada. Hii ni lazima mtu siku zote ukiishi katika maisha yako uhakikishe wewe unamtegemea Allah peke yake. Chochote unachokifanya kwanza umtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli kwamba ruqya ni Qur'ani na dua ambazo tumefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini twatakiwa tufahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah, dua na Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiyategemee maneno yale, tusitegemee vitabu, tumtegemee Allah, tumtangulize Allah. Wewe waenda kuomba au kuombewa, uweke kwenye akili yako na fikra yako na moyo wako kwamba mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniponyeshe kwa kusoma kisomo hiki, kwa kufanya dua hii, kwa kufanyiwa matibabu haya, Allah akuponyeshe. Na mambo haya yana dalili nyingi sana. Moja kati ya dalili utaipata kwa Nabiullahi Ayubu. Nabiullahi Ayubu aliumwa mpaka akafikia kutoa mafunza katika miguu yake, lakini alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza kuhusu Nabiullahi Ayubu amesema, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani adh-dhurru wa anta arhamar rahimin. Na Ayubu, Allah anasema alipokuwa anamuita Mola wake, anamuomba Mola wake, ewe Mola wangu, hakika mimi nimepata madhara, yani mimi nimepata ugonjwa, na wewe ndio mwenye kurehemu, wewe ndio mwenye unaoweza kurehemu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia dua yake, kisha akamtoleshesea sababu, akamwambia achukue maji atie katika miguu yake, mengine anywe, ndio iwe sababu ya yeye kupona. Kwa hivyo ndugu zangu, kwanza tutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio tukafanyiwe rukia. Kwanza tutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio twende hospitali tukatibiwe. Tusiweke kwenye akili yetu, lazima tuwe na tauhidi, lazima tuhakikishe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio tumemtanguliza kuliko kitu chochote. Kinyume chake tunaweza tukajikuta tunaingia katika shirki, na shirki ni kitu kibaya. Ndio maana Nabii Allah Ibrahim aliwaambia watu wake, wa idha maridtum fahuwa yashfini, ninapokuwa mgonjwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayeniponyesha. Hii haikumaanisha kwamba yeye hali dawa, lakini yeye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndo anatafuta dawa. Ukitazama katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim ambacho watu wake walimchukua wakawa wanamchoma moto, alikuja malaika pale wa mvua akamwambia Ibrahim, mimi nitaileta mvua hapa, mvua itauzima umoto. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, wewe huwezi kabisa kuileta mvua, wala mvua haiwezi kuzima moto isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala awe anataka. Akaja Jibril akamwambia, mimi nitauzima huu moto. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, wewe huna uwezo wa kuuzima moto isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hataki. Allah alipoiona tauhidi ya Ibrahim, Allah alipoiona tawakkuli ya Ibrahim, Yeye mwenyewe aliuambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni mafundisho ambayo tunafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kiasi gani twatakiwa tumtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiweke akili zetu ya kwamba mimi nikienda kusomewa ndio mimi nitapona. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kabisa, bwana we nenda kwa mtu fulani mambo yako yatakaa sawa, bwana mtu fulani yule akikufanyia dawa, mashallah, daktari fulani. Hatutakiwi tuwe hivyo, tunatakiwa tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii iko mfano pia ambayo tumepigiwa. Nabii Allah Musa wakati mmoja aliumwa. Alipoumwa akaomba, akainua mikono akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe dawa apone maradhi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwelekeza aende katika mti mmoja akale ule mti atapona. Akenda akaula ule mti na akapona. Siku nyingine akaumwa tena, akaenda kwenye ule mti. Alipofika kwenye ule mti akala na hakupona. Akainua mikono akamwomba, ya Allah, wewe ndio ulinielekeza kuhusu mti, lakini mmekula sikupona. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, siku ile ulinitegemea mimi, uliniomba mimi, ndio maana ulipona. Mti ulikuwa ni sababu. Ningekuacha leo ukala huu mti na ukapona, wewe ungeutegemea huu mti. Kwa hiyo hii ndio maana ya hii hadithi, kwamba pamoja na kufanya kwetu ruqya tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kusoma kwetu Qur'ani. Ni wangapi wamefanyiwa ruqya hawakupona? Ni wangapi wamefanyiwa dua hawakupona? Na wangapi ambao wameumwa na hawakusomewa na hawakufanyiwa ruqya na wamepona? Ni wangapi ambao wameumwa wakafanyiwa maoperesheni wakapewa madawa na hawakupona? Na ni wangapi ambao wameumwa hawakufanyiwa operesheni wala hawakufanyiwa madawa na wakapona? Kwa hivyo tuweke tauhidi katika nyoyo zetu, tuweke tawakuli katika vifua vyetu, tumtaraji Allah. Lakini watu wa pili wanaozungumzwa hapa ni watu wenye kuangalizia ndege. Zamani walikuwa Waarabu wanapotoka, kuna ndege fulani wakiwaona wanakuwa na fikra ya kwamba leo ni siku mbaya. Kwa hiyo watu hawa mpaka leo wapo. Kuna watu ambao wao wakitaka kuoa, wakitaka kuhama katika majumba, wakitaka kuingia katika shughuli zao, kwanza mpaka wakaangaliziwe. Hii ni shirki. Tuogope ushirikina, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi zote isipokuwa ushirikina. Tuwe na tahadhari sana. Ruqya ambayo inafanywa kisheria inakubaliwa, lakini kwanza tumtegemee Allah. Na mifano bado ipo, nikimalizia kuwapa mfano, twendeni watu wanaokwenda Maka, watu wanaokwenda hija. Ndugu zangu katika imani, ile Alkaaba lile ni jengo, ile ni nyumba ya Allah, lakini ni nyumba iliyojengwa kwa matofali Nabii Allah Ibrahimu na mwanaye ndio wamejenga. Lakini tizama baadhi ya watu wakifika pale Maka wanajigaragaza kwenye Alkaaba, wanapangusa nguo zao kwenye Alkaaba, wanaomba pale, wanaona kama kwamba mimi hii Alkaaba itanisaidia kupata mambo yao. Haya ni makosa, inaweza ikakufanya ukaingia katika shirki. Lakini tizama pale kwenye Hajarul Aswad, watu wanapigana, watu wanaumizana, watu wanauana kwa kuona mimi nikibusu Hajarul Aswad, mimi nikiigusa Hajarul Aswad, dhambi zangu zitasamehewa, mimi nitakuingia peponi. Nani amesema maneno haya? Nani ameelekeza vitu hivi? Tuchukue mfano wa Omar bin Khattab. Alipofika kwenye Hajarul Aswad, alilinyoshea kidole lile jiwe, akaliambia, wewe Hajarul Aswad, wewe ni jiwe kama jiwe jingine lolote, hunufaishi wala hudhuru. Mimi nitakubusu kwa sababu nimemuona Mtume akikubusu, lakini kinyume hivyo huwezi kunifaa chochote wala kunidhuru kitu chochote. Kwa hivyo lazima tujenge tauhidi katika nyoyo zetu, lazima tuwe na tawakuli katika nafsi zetu ya kumtarajia Allah badala ya kutarajia vitu. Kuna watu wanajenga imani, nikienda kwa mtu fulani, mtu anaenda kwenye makaburi, mtu anafanya vitu fulani katika miti. Hawa ndio watu waliozungumzwa katika hadithi hii, wala hadithi hii haikutukataza sisi kufanya ruqya. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kumtegemea yeye peke yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.